Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo na BASATA. Hii ni baada tu ya siku ya jana BASATA kutangaza majina ya wasanii ambao wanawania tuzo za Tanzania Music Award. Ishu hii imepigiwa kelele sana na wasanii wengi wakisema kwamba BASATA hawajatenda haki. Ni kama vile kuna upendeleo fulani hivi kwenye tuzo hizi, yani kama kuna upigaji fulani kwenye tuzo hizi. Lakini Baba Levo amekuja na uchambuzi wake ambao amewachambua madirekta ambao wameshiriki katika kuwania tuzo za director bora wa mwaka. Lakini Diamond Platnumz yeye amekuja na kuungana na Baba Levo na akaandika komenti yake safi kabisa kwenye ukurasa huu wa Baba Levo baada tu ya kupostiwa moja ya video hii hapa ambayo nimependa na mimi nikusogezewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau ikiwemo Diamond Platnumz alisema nini.
Taratibu au sio bwana? Watu ambao wamewekwa kwenye muongozaji bora au tunasema video kwenye tuanze kwenye video bora ya muziki mwaka 2022, sawa au sio bwana? Walowekwa, nyimbo zilizowekwa ni Takero ya Rayvanny ambayo imeongozwa na Mzava, au sio bwana? Deka ya Harmonize ambayo imeongozwa na Kenny, au sio bwana? Mwambieni ya Zuchu ambayo imeongozwa na Hanscana, au sio bwana? Pita Huku ya Dulla Makabila ambayo imeongozwa na mtu anaitwa Majagi, au sio bwana? Na DX ya Marioo ambayo imeongozwa na Kenny. Ni Kenny, Mzava, Hanscana ndio ambao na Majagi ndio ambao wameingiza video bora za mwaka. Sasa angalieni walioshindanishwa sasa kwenye waongozaji bora, yani madirector sasa bora walioingizwa, wale wote ambao wako huku juu ambao wametoa video bora hawapo kwenye waongozaji bora, yani hawapo kwenye madirector bora wa video. Madirector bora unamkuta kuna director Poza, kuna Asiusi Shugei, kuna Nasoro. Ngoja huyu director Poza katoa video ilomuingiza inaitwa Mapepo. Unaijua Mapepo? Wewe unaijua Mapepo?
Sijui Mapepo.
Hamna mtu anaijua, anaijua BASATA peke yake. Na tunagombania nini? Hiyo video imeongozwa na huyu anaitwa Aku Shugei. Unajua nini? Tunagombania nini? Mnaijua? Hakuna mtu anaijua. Au sio bana? Yanabomoka imeongozwa na Nasoro. I love you, in love imeongozwa na Lumi. Nyie Lumi mnamjua? Au sio? Umeona bana, freestyle imeongozwa na Kelly Film. Sasa hichi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba madirector ambao wameingiza video bora za mwaka hawakushindanishwa kwenye category ya wao, kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa walioingiza video bora ya mwaka za mwaka ndio watakuja huku chini kushindana sasa kati yao ni nani ambaye amemzidi wenzake zaidi, lakini huku ni kwingine na huku juu ni watu wengine. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba BASATA na timu yake ambayo hiyo academy ambao walikaa hawajui walichokuwa wanakifanya.
Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii akiwemo Diamond Platnumz kama nilivyowaeleza. Nadhani imesikiliza uchambuzi wa Baba Levo akiendelea kuchambua kile kinachoendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania kuhusu tuzo za Tanzania Music Award. Lakini Diamond Platnumz yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba hii nchi ina vichekesho hii, akaweka emoji za kucheka. Lakini Baba Levo alimtag Diamond Platnumz akasema akia Mungu walai, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akamtag Diamond Platnumz akasema kwamba kula chuma hicho wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema BASATA. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamesahau kategori moja tu hapo, mchekeshaji bora chipukizi Kibu Dennis, au sio mambo ya mpira tena du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaojua ni BASATA, tushikilie hapo hapo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaijua BASATA peke yao. Lakini huyu hapa akasema huo ni ukweli mtupu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba video bora haimaanishi director ni bora.
Video bora haimaanishi director ni bora. Je, wametumia kigezo gani kuitambua hii ni video bora, alafu unakuja unasema kwamba director sio bora? Ni kigezo gani ambacho kimetumika hapo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba BASATA hawa ni wahuni sana, wanaipeleka nchi yetu mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuzo zina kitu, zitafika mbali hizi. Lakini huyu akasema kwamba hapana, hapana, Baba Levo leo umeongea pointi mtupu, hakika hii nchi ina vichekesho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine wataingia kama surprise. Lakini huyu akasema kwamba oa Baba Levo, iko wapi hiyo sakata? Niongelee na mimi jamani, kwa sababu director Ken Hanscana ndo madirector ambao ni bora tunaowafahamu, wangeacha umma wapigie kula. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakubali mpaka kesho. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo maana Diamond Platnumz alisema wasio wanamweka kwenye upuuzi wao huo. Lakini hebu andika komenti yako hapo chini. Wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.